Anakuja hivyo hivyo.
Sasa tunarudi kwa kaka yetu Kafulila,
Awati bwana.
Ndio.
mgeni wetu hapa.
Tunaye sasa Kafulila.
Bwana Kafulila, tunaona daa inachimbuliwa sasa hivi kila kona. Hii PP nini inaingia?
Hii inaingia PPP hapa.
Na
Umwe.
Kwenye hii mwendo kasi.
Ya, ni kweli kwamba nafikiri Dar es Salaam inajengwa na inajengwa, moja ya miundombinu ambayo inajengwa ya barabara ni kwa ajili ya barabara ambazo zitakuwa na mabasi maalum ambayo yataendeshwa na kampuni kwa utaratibu wa ubia, na lengo kubwa ni kupunguza msongamano kwenye jiji la Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kama jiji tunapoteza kiasi kikubwa cha fedha kutokana na msongamano, na kwa hiyo moja ya njia na uzoefu wa nchi nyingi duniani kama njia ya kupunguza msongamano ni kuleta utaratibu wa mabasi maalum ambayo yanakuwa express na ambayo yanaweza akafanya mtu pengine aache gari yake ya kawaida atumie basi. Atumie basi. Nafikiri ni uzoefu nyie matembea duniani na Watanzania wanafahamu kwamba kutumia gari yako kwenye mizunguko ya jiji ya Dar es Salaam, unatoka Kimara unakwenda Posta, unatoka Posta unakwenda Mbagala, ni gharama kubwa zaidi pengine kuliko kutumia mabasi.
Public transport.
Lakini pia wakati mwingine ili uvutie wenye magari ya kawaida kutumia mabasi haya, inabidi ubora wa mabasi hayo uongezwe ili kusudi wewe uweze kuona kwamba nikipanda basi hili ni sasa tu nakaa kwenye gari yangu. Nafikiri unaona Ulaya mabasi ambayo yana ubora, sio Ulaya tu, hata hapa ukienda hapa Dubai saizi, ukienda sasa Senegal na miradi kama hiyo.
Bwana. Ndio.
Kwa mtu anaona kwamba kutumia gari yake kukaa kwenye basi ni sawasawa na kukaa kwenye gari yake kabisa kwa sababu ya ule ubora. Kwa hicho ndicho ambacho tunakwenda kukifanya, na kuna phase kama sita, lakini kwa kuanzia tu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni hatua ya kusaini mkataba kwa ajili ya mabasi 177 ambayo kampuni ya ENG ndio ilishinda hiyo zabuni. Sasa hatua ambayo ilikuwa imesalia ni kukamilisha majadiliano ambayo yako kwenye hatua za mwisho sana. Nafikiri muda wote atatangazwa kuweza kuwa mkataba utasainiwa. Kwa baada ya kusainiwa, tafsiri yake ni kwamba mabasi hayo yataletwa kwa ajili ya yeye kuyaendesha kwa utaratibu huo wa ubia kati ya yeye na serikali. Serikali kwa maana ya DART, kwa sababu DART ndio mmiliki wa miundombinu hii kwa niaba ya serikali kwa ujumla.
Kurasa za magazeti.